Yes, bwana, karibu sana. Hii ni MTV Tanzania. Karibu tuweze kuzitizama habari mbalimbali za magazeti ambazo zimeweza kupewa nafasi na kupewa kipaumbele kwenye magazeti ya siku hii leo, ikiwa ni Disemba 1, Disemba mosi leo mwaka 2023, tukiwa mwishoni kabisa mwa mwaka huu, tukiwa tumesaliwa na siku 29 pekee kwenda kukamilisha mwezi huu wa 12 na mwaka huu wa 2023, na tutakwenda kuingia mwaka mpya mwaka 2024 panapo majaliwa. Nikukaribishe, nikwambie karibu sana uweze kuungana na mimi ili kusudi tuweze kulisukuma gurudumu hili kwa kuzitizama habari za magazeti ambazo zimeweza kupewa nafasi zaidi siku hii ya leo. Bwana, moja kwa moja twende kwenye uchambuzi wa habari za magazeti. Ninao magazeti mkononi mwangu, nalo gazeti la Mwanaspoti, nalo gazeti la Nipashe Michezo, nalo gazeti la Mwanahabari, lakini pia nalo gazeti la Wamachinga Sport pamoja na magazeti mengine kama Mwananchi ambao tutakwenda kuyapitia siku hii ya leo. Basi ni muda wako hivi sasa kuweza kuungana na mimi ili kusudi tuweze kwenda sawa mtu wangu kwenye magazeti haya siku hii ya leo, tuone ni kipi ambacho tumeweza kukiandaa sisi kama MTV Tanzania. Bwana, moja kwa moja twende na gazeti la Mwanaspoti. Gazeti la Mwanaspoti limepambwa na picha mbalimbali zikimuonyesha kocha wa Simba Sport Club Benchika, na likisema Benchika atikisa kambini, awambia mastaa hataki rekodi za nyuma, watokwa jasho, akutana na nyota wote, ataka fainali kafu. Huyo ni kocha mpya Benchika. Lakini habari nyingine nasema Baka sasa, mtanielewa ni kipi? Yes, tutakwenda kuona siku ya Baka Day siku ya kesho Jumamosi pale uwanja Benjamin William Mkapa, ambapo mechi ya Yanga dhidi ya Al Ahly itakwenda kuchezwa pale. Lakini Bruno amchafua Scholars Man United. Lakini Kivumbi African Sports Malimao anasema Messi kumfuata Ronaldo Saudia, lakini Sila mambo mawili tu Azam. Undani wa supu ya Yanga ni kipi? Kuna undani gani kuhusiana na hii supu ya Yanga ambayo imekuwa ikinywewa mara zote? Unaweza kukamata nakala yako na ukasoma zaidi yale ambayo yameweza kuandikwa zaidi kwenye kurasa za ndani. Hilo ni gazeti la Mwanaspoti, lakini nakamata gazeti lingine hapa, gazeti la michezo Nipashe. Linasema Gamondi amaliza kazi kuanza kusaka pointi 9 nyumbani. Anasema kuwakabili Al Ahly kesho akiwa amefanya kazi, makosa yaliwaponza kwenye mchezo uliopita, ahidi kufanya kazi. Habari hii imeandikwa kwenye ukurasa huu kwenye gazeti la Nipashe. Lakini Jwaneng Galaxy mikononi mwa Abdelhak Benchika, nini ambacho anakwenda kukifanya kocha huyu wa Simba Sport Clubs ni siku ya kesho pale nchini Botswana kitakwenda kudhihirika ama kitakwenda kuonekana. Zile mbinu maajabu na wachezaji ni ushindi tu ndio ambao unatakiwa kupatikana kwa Simba Sport Clubs. Hilo ni gazeti la michezo Nipashe. Lakini gazeti la Mwanahabari michezo na burudani linasema Hersi atwaa uwenyekiti chama cha klabu za soka Afrika. Coastal chapa Geita 3-1. Hii ni Coastal Union kuichapa Coastal 3-1. Gazeti hili limeweza kuandika hayo. Lakini habari ya Hersi kuwa mwenyekiti wa chama cha klabu za soka barani Afrika ni habari nyingine mpya na ni kubwa zaidi kwenye upande wa klabu ya Yanga, kwa sababu kiongozi wao ambaye ni rais wa klabu ameweza kuchukua nafasi hiyo. Kwa hivyo anaongoza vilabu vyote barani Afrika akiwemo Simba pia na vilabu vingine. Yes, hilo ni gazeti la Mwanahabari michezo likiwa linaandika hayo. Pata nakala yako kusudi uweze kufahamu mengi zaidi. Na kama gazeti la Habari Leo michezo linasema Twiga Stars yakaribia kufuzu Morocco 2024, 2024. Lakini pia Benchika. Lakini pia habari nyingine nasema Benchika amkuna nyota wa Simba. Ni nani huyo? Kamata gazeti hili ili kusudi uweze kufahamu ni nani ambaye amekunwa na Benchika. Lakini Hersi au kwa ubos Afrika. Ni ile habari ya kuwa mwenyekiti wa vilabu, chama cha vilabu Afrika. Lakini pia Vanessa afurahia maamuzi yake, inapatikana ukurasa wa 21. Lakini Ndumbaro aipongeza timu ya kuogelea. Hilo ni gazeti la Habari Leo likiwa linaandika hayo. Unaweza Kamata nakala yako na ukasoma zaidi kwa undani yapi ambayo yameweza kuandikwa huko. Na kamata gazeti la Wamachinga Sport. Gazeti la Wamachinga Sport linasema Benchika awaacha Aishi Bocco na Chilunda safari ya Botswana. Benchika awaacha Aishi Bocco na Chilunda safari ya Botswana. Lakini Twiga Stars yatanguliza mguu mmoja wa AFCON 2024. Twiga Stars yatanguliza mguu mmoja wa AFCON 2024. Lakini Heath mwenyekiti wa kwanza chama cha klabu za soka barani Afrika. Hiyo ni historia ambayo ameweza kuiweka kama rais wa klabu ya Yanga, lakini pia kuwa rais wa kwanza wa chama cha vilabu barani Afrika. Hiyo ni kubwa zaidi na itaandikwa kwenye vitabu kwa wino wa dhahabu. Bwana, hilo ni gazeti la Wamachinga Sport, unaweza ukapata nakala yako na ukaweza kusoma zaidi. Tunalipa kisogo na kamata gazeti la Mwananchi linasema mawakili waibua utata sampuli za mate ya mama wa marehemu. Lakini ukatibu mkuu CCM kiti cha moto, wengi hukumbwa na misukosuko. Chongolo wa kwanza kuandika barua kwa Chiangazi. Msekwa asema kujiuzuru lazima iwepo misingi miwili. Okay, ameandika kujiuzuru ni lazima iwepo misingi miwili. Ni ipi hiyo? Basi inapatikana ndani ya gazeti hili la Mwananchi. Lakini mlinzi aliyeuawa azikwa polisi bado washikiliwa. Habari nyingine nasema bi harusi aliyekufa ajalini mama yake kuzikwa siku ya harusi. Yes, ni bibi harusi huyu ambaye amefia ajalini, kwa hivyo atazikwa tarehe ambayo ilipangwa, atafunga harusi. Ni habari ambayo sio nzuri sana, ni habari ya kusikitisha zaidi. Lakini gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii linasema siku ya ukimwi, aliyetibu mgonjwa wa kwanza alonga. Ana miaka 93, asimulia mtihani wake alivyotelekeza majukumu kwa hofu. Hii inaendelea ukurasa wa 12 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini kila mmoja na yake, makatibu wakuu CCM 1977 hadi Chongolo. Yes, soma habari hiyo, nafikiri kuna kitu cha kujifunza hapo. Kwenye upande wa michezo, Jwaneng mkononi mwa Benchika, ukurasa wa 24 wa gazeti hili ndiyo ambayo yanaandikwa hapo. Lakini gazeti la Habari Leo linasema bodi ya panga mikopo diploma kwa vyuo 36. Majaliwa tutajenga campus 14 mikoa ya pembezoni. Hilo ni gazeti la Habari Leo likiandika hayo. Wafanyabiashara kotini, upolaji shilingi milioni 90. Biteko ahimiza kujitegemea kukabili ukimwi. Hilo ni gazeti la Habari Leo, na twende tukamalizie uchambuzi wa magazeti siku hii ya leo na gazeti la Wamachinga, sauti ya wanyonge linasema GCLA yajivunia mafanikio makubwa ndani ya uongozi wa Rais Dr. Samia. Samia azidi kuimarisha miundombinu ya elimu, ardhia mpango wa ujenzi wa kampas 14 mpya za vyuo vikuu kwa lengo la kuongeza wigo wa upatikanaji kwa fursa ya elimu, ajira. Bandari ya Dar yazidi kung'ara. Tanzania Uganda zakubaliana kupitisha shehena kupitia bandari hiyo. Lakini Profesa Mbarawa asema ni chachu kuongezeka kwa kasi ujenzi wa reli ya SGR na meli Ziwa Victoria Tanganyika. Yes, hilo ni gazeti la Wamachinga ndilo ambalo tunafunga nalo siku hii ya leo kwenye uchambuzi wa magazeti ya siku hii ya leo. Endelea kuungana na sisi ili kusudi kufahamu mengi zaidi ya kimichezo. Hii ni MTV, yani Mashweshwe TV Tanzania, the brand of East Africa.